Nina kusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Karibu niendelee kukupasha yale yote ambayo yanaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya. Habari za hivi punde zimeweza kufichuliwa kwamba mbunge mmoja na serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kupanga goons kumchapa na kumuumiza na kupasua cameras za mtangazaji wa CNN Larry Madowo. Larry Madowo ni Mkenya ambaye anafanyia kazi shirika la CNN. So serikali ya Bwana Ruto imelipa vijana, ilikuwa imelipa vijana tangia tarehe 25 mwezi uliopita, yani 25 mwezi uliopita wa sita, kumcharaza Larry Madowo, lakini vijana hawa wakamweleza Larry Madowo kwamba hawakuwa wamemaliziwa pesa zao kwa sababu walikuwa wameahidiwa 100,000 each. Lakini sasa serikali haikuwa imemaliza pesa hizo ambazo ilikuwa imewaahidi vijana hawa, na vijana wakasikia hamaki, wakamtafuta Larry Madowo na kumwambia ni aje, sisi tumepewa kibarua tukutandike na tukuumize, kisha tupasue pasue hizo kamera zenu za kazi. Kwa nini? Unaonyesha taifa letu la Kenya likiandamana, unaonyesha serikali ya Bwana Ruto internationally. Unanielewa? Na huyu ni Larry Madowo akiconfess, akizungumza yeye mwenyewe na wala si maneno yangu nimeweza kupika.
I have a cold, that's why I look like this. A Kenyan leader has offered paid goons an extra 100,000 shillings if they attack me while covering the protests, beat me up, smash our equipment. And they confessed to that on camera because they were not fully paid for the last protests. Some pro-government accounts on social media are calling for me to be arrested for inciting people to violence, even though all we have done is report what's going on, call out police brutality, and show the people the truth. In fact, one lawmaker has also called for me to be arrested. We will not be intimidated. Journalism is not a crime. That's not the reason why I'm not there today. I am in Nigeria because we had planned this weeks ago. I could not cancel it. And the job is international correspondent, not just Kenya correspondent.
Story nyingine mpenzi mtazamaji, okay, kabla hatujaweza kuingia kwa hiyo story nyingine, utajiuliza ni akina nani hawa ambao wanapanga? Ni wabunge wa serikali, pro government MPs, wabunge wa serikali ambao hawataki Larry Madowo kuweza kufanyia kazi CNN. Journalism is not a crime. I was today attacked by someone's goons. Kisii, niliumizwa mgongo. Imagine sijapona mgongo na nikaumizwa mgongo because nilivutwa kutoka kwa pikipiki ambayo ilikuwa inasonga, nikaanguka kwa lami. Kitu ambacho walikuwa wanapasua, walikuwa wanataka kupasua ni kamera ambayo mliweza kuninunulia juzi, hata sijaweza kuwaonyesha, hata sijaweza kupiga asante, shukrani, nimalize. Wanataka kuipasua. Journalism is not a crime. The journalist is a messenger. Yeye kazi yake tu ni tayarishi kufikisha ujumbe. Jamani, ukitaka kujua watu ambao wanapanga haya mambo kuweza kumuumiza Larry Madowo, mtu kama vile huyu waziri Murkomen mwenye alikuwa analalamika hapa juzi tu eti wo mwanahabari kazi yake ni kupaka Kenya, kuuza Kenya black. Kazi yake ni kutangaza Kenya kipindi cha maandamano. At least leo Larry Madowo hakukuwa nchini Kenya, alikuwa Nigeria kwenye maandamano ambayo tena yanaendelea pale, because anafanyia shirika la CNN ambalo ni international. Story ya pili Gen Z waliweza kutafuta mbinu na kumleta Bwana Zakayo kwa maandamano. Walienda wakachora picha ya Bwana Ruto wakaileta kwa maandamano, kisha walikuwa wanamtandika. Ha? Unatusumbua wi, unatusumbua teke. Na hii ndio video. Story nyingine, mpenzi mtazamaji, kuna kitendo ambacho hakikuweza kunifurahisha jinsi ambavyo unaona hapo. The Standard Digital ikaweza kuripoti kwamba goons invade Kitengela Hospital, disrupt ongoing C-section and vandalize theater. Goons ni akina nani wamesponsor goons, mpenzi mtazamaji? Ni serikali, ndiposa Gen Z maandamano yao yaweze kuonekana kwamba ni mabaya. Serikali inaweza ikafanya vituko, inaamua kutuma mpaka goons kwa mahospitali, wanaharibu theater, ndiposa Gen Z waweze kupakwa tope. Hii ni serikali gani jamani ambayo tuko nayo? Huyo ndio mtu ambaye tena mnasema eti kwamba mtapigia sijui ni 10 bila breki. So think twice before usungumze mambo ya 10 bila breki. Story number 3 ndio hii hapa. Update. It is now emerging in many parts of central Kenya region that the protesters staging Sabasaba protests are not residents of the said localities. News reaching our desk reveals that the said protesters were ferried last night before roads could be closed by police officers. Some of the areas affected include Kagumo, Mwea in Kirinyaga, Kiambu Town, Kangare, and Kabati in Murang'a. The plot to ferry the said goons is said to have been hatched by a senior government advisor, with the target being areas where former Deputy President Rigathi Gachagua has deep roots. Mahala ambapo Rigathi Gachagua yuko na ushawishi. Tunaelezwa kwamba the goons were given orders to steal, loot and violently confront authorities with an intention of painting the region as violent ahead of the 2027 general election, and also to create a rivalry between the Gen Zs and the business community. Hizo ndizo taarifa ambazo zinatoka, na taarifa nyingine zinasema kwamba gathered substantive reports via Brief Intel headquarter from residents that some of the perceived goons, specifically in Kiambu, Murang'a, Embu, Meru, did not come from the locality. Reports that the attacks seen today were orchestrated and not true representative of the protest. Mimi sikutosheka na hiyo story, nikapata mwanadada ambaye anaitwa Pauline Njoroge. Pauline Njoroge naye akaja akapost hivi: "The truth is pregnancy. It cannot be hidden for long. Take Kiambu Road for example. On 25th, there were thousands of protesters lining the streets, but there was no business which was destroyed. But today, when there are barely people in the streets, Streets, massive destruction is happening and the goons who were mobilized are roaming free. So ladies and gentlemen, tunaelezwa kwamba maandamano ambayo mmeweza kuyaona yakijiri eneo la Mlima Kenya, Kirinyaga, Meru, Nyeri, Embu, ambayo yameweza kupelekea mfano Kirinyaga, shamba la mchele kuweza kuchomwa, Kiambu maduka kuchomwa, Nyeri maduka kuibwa na kuchomwa. Watu ambao walikuwa wanaandamana na kufanya yale yote, inasemekana kwamba ni goons ambao walikuwa wamepangwa na serikali na intention ni kuweza kupaka eneo la Mlima Kenya tope, waweze kuonekana kwamba ni watu ambao wanapenda vita, ni watu ambao hawataki serikali ya Bwana Ruto mema. Ukiweza kuangalia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, take an example, mtu mwenye anaitwa Lord Abraham Mtai. Let me just show you Lord Abraham Mtai. Not unless aliweza kuniblock, bado hajaweza kuniblock. Kitu cha kwanza ambacho ameweza kupost, after today's event, Bwana Riggy G, we proudly crown you Lord of Violence. Akaweza kuweka Rigathi Gachagua na picha yake kubwa. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Number 2, akaja akaposti kwamba some Kikuyu mafia are now reporting that Manyatta MP Honorable John Gitonga has been abducted just to fuel outrage. The MP has been lawfully arrested and booked at Kibii Police OB. He was arrested while dishing out money to demonstrators, booked for incitement to violence. So unasikia baada ya serikali kuweza kupanga goons, wameweza kusema kwamba Wakikuyu ni watu ambao wanapenda kufanya vita. So umeweza kuelewa William Ruto ni nani na script ilikuwa ni gani. So wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? From organizing goons waweze kuchapa mtu mwenye anaitwa Larry Madowo, mtangazaji wa CNN, up to the extent of organizing goons to invade Mount Kenya. And by the way, kupea goons pesa kupiga Larry Madowo si kitendo kizuri. Wakifanya makosa waweze kupiga mtangazaji wa CNN, CNN inaweza ikaamua iweze kuunda story ya William Ruto venye ametesa wananchi, venye mauaji yanafanyika katika taifa letu la Kenya, na waiweke kwa kituo chao wiki mzima na hakuna kitu ambacho watafanya. CNN iko Amerika. William Ruto ataweza ua ama ataweza ufanya Larry Madowo aweze kuumizwa, na unaelewa mtu mwenye anaitwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump hatakangi watu weusi, ataamua aweze kufukuza watu weusi kutoka Marekani, eti kwamba watu weusi huwa hatuna respect kwa biashara za Marekani. Anyway, sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. See you in the next video. Ni hayo tu ambayo niliweza kuandalia. Tupatane wakati mwingine. Asanteni sana kwa support ambayo mumeweza kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki.